Asante. Sasa mwite Naibu Waziri Maendeleo ya Jamii, jiandae Naibu Waziri Afya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, lakini kupongeza wewe kwa kuendesha bunge hili tukufu. Lakini pia napenda kumpongeza kamati na waheshimiwa wabunge wote ambao wametoa hoja zao katika kamati hii. Niwashukuru sana kamati kwa ushirikiano ambao wanatupa katika wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumepokea ushauri wao na tunatekeleza vizuri kwa mashirikiano ambayo wanayotupa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na upeo na kuona kuiunda wizara hii ya Maendeleo ya Jamii. Sasa wananchi wameweza kuona umuhimu wa wizara hii na wananchi wengi wanakuja kutatuliwa changamoto zao za kimaisha. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wametoa hoja mbalimbali ambazo zinawahusu wananchi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tunafanya kazi vizuri nao na tuko karibu nao. Na serikali sasa hivi kuhusu utaratibu wa mikopo ya wafanyabiashara wadogo wadogo, tayari utaratibu umeshakamilika, fedha zimeanza kutolewa na Mheshimiwa Rais kwa upendo wa wananchi wa Tanzania tayari ametoa fedha shilingi bilioni 10.5 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Niwaombe waheshimiwa wabunge kushirikiana na maafisa wetu wa maendeleo ya jamii walioko katika halmashauri zote nchini Tanzania kuhakikisha wananchi wanakwenda NMB na kuchukua vitambulisho ambavyo vya electronic kuhakikisha wanapata mikopo hiyo na kuweza kujiwezesha wenyewe kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeongeza bajeti ya vyuo vyote vya maendeleo ya jamii. Hadi sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ametuwekea fedha za ujenzi, lakini fedha za hostel na fedha ambazo zitawasaidia vibali vya ajira kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinaendelea vizuri. Shilingi bilioni 12.665 zimewekwa kwa ajili ya kuendesha vyuo hivi. Hii ni fursa nzuri kwa wananchi wetu kuhakikisha wanapata elimu hii ya maendeleo ya jamii na ili waweze kujiwezesha wenyewe, lakini pia kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ambayo imetolewa na waheshimiwa wabunge hapa kutorejeshwa fedha za ambazo tulizozitoa za UWDF ambazo tumewapa wananchi mikopo hiyo. Kweli na sasa hivi tumeshaunda kamati ambayo itawawezesha kukusanya fedha hizi na kurejesha na kuwapatia wananchi wengine kuhakikisha fedha hizi zinatoa msaada na wananchi wengine kupokea mikopo kama hii kutoka WDF. Zaidi vile vile tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha na kutuunganisha na mataifa mbalimbali. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametuunganisha na tumekubaliana mkataba na Benki ya Dunia zaidi ya shilingi bilioni 248 tumefunga nazo mkataba na Benki ya Dunia. Fedha hizi ni kwa ajili ya kuwakopesha wananchi wadogo wadogo, hasa wanawake, ili na kwa riba nafuu kuhakikisha wanawake wote wanaweza kujiendesha kiuchumi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake na upeo wake ambao analenga kwa wananchi wa Tanzania kuhakikisha wanapata ile fursa ambazo wanazozihitaji katika maisha yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutoa elimu ya mikopo kwa wananchi wote kwa vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vitawafikia wananchi hadi vijijini kuhakikisha wanapata fursa hizi nzuri za mikopo midogo midogo ili waweze kujiwezesha. Nia na madhumuni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wote wanapata fedha hizi na kuondokana na umaskini na kuondokana na matatizo au changamoto zote za maisha ambazo zinawakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, muda ni mdogo sana kutokana na mambo mengi waheshimiwa wabunge ambao wamechangia na maelekezo ambayo wametupa.
Serikali tutazifanyia kazi hoja zote na maazimio yote ya kamati ambayo yametolewa hapa na kushirikiana vizuri kuhakikisha serikali hii inakwenda vizuri kama Mheshimiwa Rais anavyotuelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha wananchi wote wanakuwa salama na amani. Nashukuru sana kwa michango yote ya kamati, nawashukuru wabunge kwa ushirikiano ambao wanotupa, na sisi tuko tayari, milango yetu iko wazi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kuhakikisha tunashirikiana pamoja na wananchi wote. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante.